Hujambo na karibu katika darasa huru na Kili TV Online. Ikiwa ni mara ya kwanza kabisa tunakutana katika mfululizo wa video zetu zitazohusiana na maarifa katika maisha, nikukaribishe tuweze kwenda pamoja, na kama bado basi usiache kujiunga na chaneli yetu ili uweze kufaidika na mengi kutoka katika darasa huru. Ama kwa siku ya leo tutakuwa na machache kuhusiana na dhana ya maarifa. Hivyo basi karibu tuende pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii. Kama nilivyotangulia kusema kwamba siku ya leo tutaangalia maana ya maarifa. Sasa twende tujue maana ya maarifa. Maarifa yanaweza kuchukuliwa kama namna ya kutumia na kuchanganya kanuni ili uweze kupata matokeo unayoyataka ambayo yanaweza kuwa mazuri au kinyume chake. Mafanikio ya mtu yeyote yanategemea kiwango cha maarifa alichonacho. Maarifa sahihi ndiyo nyenzo sahihi ya kukufikisha katika jambo lolote unalohitaji kulifanikisha. Tuseme kwa Kiswahili kisicho rasmi, maarifa ni ujanja wa kuzitumia kanuni au taarifa ulizonazo katika kupata kitu unachotaka. Kwa mfano, ukichanganya rangi nyekundu na ya bluu unapata rangi nyingine kabisa. Sasa maarifa ni pale unapotumia hiyo kanuni ya kuchanganya rangi na kupata rangi nyingine bora zaidi unazohitaji. Hapo tunasema una maarifa. Lakini pia unaweza kuwa na nyumba ndogo tu. Kwa kutumia maarifa unaweza kuipamba na kuipangilia ikapendezwa haswa. Mfano mwingine, kuvaa kwa kupendeza. Kuvaa kwa kupendeza ni kazi ya maarifa. Unaweza kuwa na nguo nzuri sana, lakini kwa kukosa maarifa ya kuivaa, ukaivaa bila kukupendeza. Maarifa pia huweza kuonekana katika kazi uliyoifanya. Inaweza kuwa mpangilio mzuri wa ofisi yako, hata mahali pengine popote unapofanyia kazi. Maarifa huongeza uwezo wa kutenda mambo makubwa ikiwemo kazi zako kwa ustadi na ufanisi wa kupendeza. Kupitia darasa huru na Kili TV tutajifunza mengi yatakayokuwa msaada mkubwa katika kukuza fahamu zetu, hatimaye kuwa na maisha bora ambayo ni msaada kwa mtu binafsi na jamii inayomzunguka kwa ujumla. Rai yangu, tusichoke katika kutafuta maarifa mengi kadri iwezekanavyo ili tuweze kuwa bora katika mambo mengi vile vile. Lakini pia kwa waliokwisha kuyapata hayo maarifa, tusiwe wavivu wa kushirikisha hayo maarifa kwa wenzetu wenye uhitaji, kwani hutokea wakati fulani katika mazingira fulani mtu mwingine ana ujuzi wa jambo fulani, lakini anahofia akimjuza mwingine basi huyo aliyejuzwa atafaidika sana au hata kumzidi yeye, hivyo anaamua kubaki nayo yeye mwenyewe.
Na kama mtu huyu akipotea kwa namna yoyote ile, basi anapotea na hayo maarifa. Hii ni mbaya sana. Tusibanie maarifa tulionayo. Ipo faida ya kushirikisha wengine maarifa ulionayo, ikiwemo kuongeza ufanisi katika jambo unalolijua. Utakaposhirikisha maarifa ulionayo kwa wengine, utapata nafasi na faida ya kuyafahamu maarifa ulionayo, lakini pia yataganda zaidi katika akili yako. Kwa hayo machache basi tupate nafasi na muda wa kutosha kuyatafakari na kuchukua hatua. Kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii, ulikuwa na mimi Ramadhani Riziki Hamza. Hadi wakati mwingine, na nikutakia utazamaji mwema wa video zetu zitakazofuatia.